Kuna adui watatu kwa hii nchi. Adui wa kwanza ni Ruto. Adui sasa huyu mwingine anafuata ni ma MP. Alafu adui mwingine mwenye anafuata ni kanisa. Yes, kama kuna adui mwenye tunatafuta ni kanisa, polisi na MPs. Kwa hivyo hii wiki tunatafuta manyumba za ma MPs, tumekuwa tukiwatafuta na tunapata hao hayuko. Tunapata manyumba zao ndio ziko. Na tumefanyia manyumba zao justice. Wale akina Osoro tumefanyia manyumba zao justice. Kimani Ichung'wah tumefanyia nyumba yake justice. MP wa Molo tumefanyia nyumba yake justice. MP wa nini wa huko Migori, Uriri constituency tumemfanyia justice nyumba yake. Sasa tunawatafuta, hawatajificha kamwe. Tunawatafuta. Hii wiki ni kuwatafuta na kudeal na hao vizuri vizuri. Adui mwingine ni polisi. Mkenya, kama unajua jirani yako ni polisi, identify him, toa yeye nje. Kama jirani yako ni polisi na kila wakati anavaa uniform anaenda ana report police station, tuambie tukuje tumtembelee. Na tunasema hii wiki tunatembelea ma police station zote. Tunatembelea ma police station zote sisi kama Gen Z na millennials tunatembelea ma police station zote. Lazima maadui wetu tumalizane nao hii wiki. Hao ndio watu ambao wanashikilia William Ruto. Bila MP, William Ruto is nothing. Bila polisi, William Ruto is nothing. Bila kanisa, William Ruto is nothing. Tumeona mapasta tunaenda State House. Ati kufanya nini? Inaitwaje? Ati sijui national dialogue. National dialogue ya wapi? Tulidanganywa na national dialogue ya last year. Ilienda wapi? National dialogue iliandikwa, report ilitoka, lakini ndio hao bado. Na hiyo national dialogue bado wameenda wakafanya nini? Wakaleta finance bill ya 2024. Kwa hivyo tutabebwa ufala, na tunaambia mapasta wote tunataka hizi makanisa zote tuzifunge. Kama Gen Z tunasema sisi kanisa ni adui yetu namba 3. Tutafunga makanisa zote kama UK. UK saa hizi watu waendi kanisa. Makanisa zinauzwa, zinageuzwa butchery. Zinageuzwa posho mill. Kwa sababu kanisa inatuuza kwa serikali. Mapasta wanafanya nini State House? Wanafanya nini State House na Ruto, alafu wanakuja wanatuambia ati give dialogue a chance. Dialogue a chance mpaka lini? Tumekuwa tukidialogue since 2022. Kwa hivyo makanisa tunawatembelea hii Jumapili, na makanisa tunazitia moto zote, na tunaambia Mama Ruto na kuna Rachel Ruto ako na tabia ya kutuombea sisi wa Kenya. Tunasema kila mwanamke aombee familia yake, kila mwanamke aombee bwana yake na aombee watoto wake wenye walizaa. Hii ujinga ya Ruto, ya anaitwa Rachel Ruto, kuombea Kenya mzima, tumesema hatutaki. Sisi kama Gen Z hatutaki kuombewa. Kila mtu atajiombea, kila mtu ataombewa na mama yake, kila mtu ataombewa na shosho yake, kila mtu atajiombea. Hii ujinga ati sijui mtu hatukupigia watu kura wakuja tuombee. Sisi hatuna mapepo. Hatuna mapepo, alafu anakuja kutuambia ati ni Illuminati ni ina sponsor Gen Z. Illuminati ya wapi? Naambia vijana wa jeshi, nyinyi wote ni Gen Z. Tupatane kwa ground hii wiki yote. Tuandamane pamoja, na tumesema on Tuesday ni national holiday. Tuna occupy everywhere. Mkenya occupy kila mahali uliko. Occupy mahali uliko. Nasema hii wiki lazima Zakayo ashuke. Tunasema wahenga walisema, na wahenga walisema wakiwa Gen Z. Wakati huo wahenga walikuwa Gen Z na hawakutaka ujinga. Walisema siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Hakuna mahali Ruto anaenda. Kila uamuzi yenye Ruto anafanya, it is to our own advantage. Ametoa jeshi nje akifikiria ni zile wakati ati itakuwa ni jeshi ni wakale. Hakuna, saizi jeshi ni Gen Z. Na hii ni vita ya Gen Z versus ma politician. Ole wake, siku ya nyani kufa miti zote zinateleza. There is no decision that you're going to make, William Ruto, right now that will be on your favor. Every decision you make, every fucking decision you think you are making is to our own advantage. Hii revolution ni unstoppable. Kwa hivyo tunasema adui yetu ni MPs. Adui wa pili ni polisi. Mkenya tafuta polisi. Mkenya tandika polisi. Mkenya maliza polisi.
Polisi wote watakuwa raia hii wiki. Hii wiki polisi wote watakuwa raia. Tunataka jeshi wakuje wa take over. Tuone polisi watarushia jeshi gani nini tear gas hizo zao. Asanteni sana.